Na mfahamu kabisa kwamba nyie mnaenda kuwa wasimamizi wa mali kwa niaba ya waumini au wanachama wa msikiti wa Ijumaa Mwanza. Nyinyi sio wamiliki.
Ni siku ambayo bodi mpya ya msikiti wa Ijumaa inakabidhiwa ofisi rasmi na kabidhi wasii mkuu na ofisa mtendaji mkuu wa RITA nchini Frank Kanyasu.
Ni wajumbe halali
kutoka katika mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 baada ya kufanyika usajili wa mabadiliko ya katiba mnamo mwaka 1990. Sababu zinazotajwa kusababisha migogoro hiyo ni kutotambulika mabadiliko ya katiba mwaka 1993 yaliyowasilishwa kwa msajili mkuu mwaka 1997, kutoelewana wajumbe wa bodi ya wadhamini iliyokuwepo, matumizi mabaya ya mali, fedha na kukosekana uwazi katika taasisi.
Ambayo mlikuwa mkilalamikia au na serikali imeona sio ambayo ilikuwa ikitekelezwa na wenzenu waliopita, naombeni sana nyinyi msiende kuyarudia. Ubadhirifu wa mali usiwepo. Msikitini kukawe ni eneo la ibada, sio eneo la kuendesha harakati.
Kabla ya bodi mpya ya wadhamini wa msikiti wa Ijumaa kuundwa, RITA ilibaini ubadhirifu wa shilingi bilioni 1 katika msikiti huo.
Ile taarifa nilikabidhi kwenye chombo cha uchunguzi ambacho ni TAKUKURU, na tayari kazi imeshaanza kufanyika. Yawezekana baadhi yenu mmeshaitwa kuhojiwa, na hivi punde watakamilisha kazi yao, na wale ambao watakuwa wameonekana wana hatia watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Matarajio yetu kwa kweli ni kwamba nafikiri kwa sasa tunaunganisha nguvu za Waislamu wote wa msikiti wa Ijumaa kwa kuwa mgogoro umekwisha, na tunaomba mashirikiano ili tuweze kupeleka mbele maendeleo ambayo yanahitajika kwa umma wa Kiislamu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza kwa jumla na kwa Tanzania.
Ofisi ya kabidhi wasii mkuu RITA nchini kama chombo cha serikali imeahidi kuendelea kuipa ushirikiano bodi mpya ya wadhamini katika uongozi ili iweze kutimiza majukumu yake kikamilifu, huku ikiwaonya viongozi hao kutokwenda kinyume na miongozo ya kisheria. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.